Baada ya Steve Nyerere kuweza kujiuzulu usemaji wa mziki Tanzania, kutokana na kile kitu ambacho watu wengi waliweza kupiga kelele sana kwamba Steve Nyerere haujui mziki na vitu kama hivyo, kwamba Steve Nyerere ana taaluma ya masuala ya mziki, so hatumtaki kuwa msemaji. Sasa moja kati ya wadau wakubwa ambaye pia ni chawa wa Diamond Platnumz, namzungumzia Baba Levo, ameweza kufurahishwa sana kile kitu ambacho Steve Nyerere ameweza kukifanya cha yeye Steve Nyerere kujiuzulu kuwa msemaji wa shirika, amini kuwa msemaji wa wasanii Tanzania. Baba Levo mbali na kufurahishwa, lakini pia ameweza pia kutaja au kumcriticize Steve Nyerere kwamba hakutakiwa kabisa kuwa msemaji wa muziki Tanzania kwa sababu ni msanii ambaye kwanza hata mbali na hivyo hajaanza tu kazi ya kwanza kutusemea, lakini tayari ameshaanza kuchafua hewa kwa sababu ukisikiliza ile ilikuwa ni press conference yake ambayo alifanya, aliwaongelea watu wakubwa kitofauti kwamba anagawa wasanii, unaelewa, anagawa wasanii kwa mujibu wa maelezo wa Baba Levo kwamba Steve Nyerere anagawa wasanii, anachonganisha wasanii, alimchonganisha mtu kama Mwana FA, anataka kumchonganisha Mwana FA na serikali kwamba kile kitu ambacho Steve Nyerere utakumbuka kwenye interview, amini kwenye ile press conference aliweza kuongea kwamba Mwana FA asitake sana kuvimba kwamba yeye yani ndio mtu mkubwa sana, kwa sababu hata ubunge wake pia ni ubunge ambao yani ni wakupewa tu, yani ni ubunge wa vimemo, unaelewa kwamba kwa namna moja au nyingine yani kana kwamba Mwana FA basi ule ushindi akushinda, yani kuna kitu ambacho kiliweza kufanyika. So Baba Levo akasema kwamba sio kitu kizuri kabisa kwa mtu ambaye anataka kuwa msemaji wetu, tayari amekwishaanza kutugawa, ni mtu ambaye anataka kuanza kutuchonganisha na serikali, kwa sababu mtu unasimama kwenye media unazungumza kwamba mbunge mwenyewe anayejiita mbunge ubunge wake ni ubunge ambao ni wa kupewa tu, ubunge ambao sio sahihi na vitu kama hivyo, ni ubunge wa vimemo. Kwa hiyo sitaki sisi tuanze ile nini, unakumbuka kwamba Steve Nyerere alisema kwamba sitaki tuanze kuzungumza vitu vingi ambavyo vilitokea kwenye uchaguzi na vitu kama hivyo. So Baba Levo anaona hili kama ni, anaona hiki kitu kama ni uchonganishi tu kati yake, amini kati ya Mwana FA na serikali, kwamba haitakiwi kabisa, kuna vitu ambavyo kama msemaji hautakiwi kuviongea, kwamba Steve Nyerere alikosea sana kuongea vitu kama hivyo, alafu ilhali yeye bado ndio alikuwa amekwisha kupata ile nafasi ya kuwa msemaji wa mziki Tanzania, alafu inafikia muda unaanza kuongea vitu kama hivyo hapo, ni kitu ambacho hakipendezi kabisa, kwa sababu unatafuta kuchonganisha tu, unaamini unatafuta kuchonganisha au kumchonganisha huyo mtu na serikali. Lakini pia mbali na hivyo, pia akaongelea kitu kingine kwamba Steve Nyerere ni mtu ambaye anajimwambafai sana, kwamba anajiona yani yeye anapendwa sana na mama ambaye ni rais huyu Mama Samia, kwamba yeye ni mtu mkubwa sana ambaye anajuana na wanasiasa wakubwa, anajuana na viongozi wakubwa. Kwa hiyo ni mtu ambaye angeweza kutusaidia, kwa mujibu wa maelezo ya Baba Levo kwamba alivyokuwa akiongea kwamba Steve Nyerere kwamba alijikuta kwamba anajikuta kwamba ni mtu ambaye anaweza akaongea na mtu yeyote yule, kwamba anajua na watu wengi, viongozi wakubwa hapa Tanzania. Lakini pia mbali na hivyo eti kwamba rais anamkubali sana au anampenda sana. So Baba Levo anakanusha hicho kitu, anasema kwamba hakuna kitu kama hiko. Steve Nyerere ni mtu ambaye ni wa kawaida sana, kwa hiyo asijikute kwamba yeye ni mtu ambaye anajulikana sana hapa Tanzania kutokana na masuala yake ya kisiasa. So ni mtu mmoja wa kawaida sana. Kumbuka pia Baba Levo aliwahi kuwa ni diwani huko Kigoma, kwa hiyo na yeye kidogo masuala ya siasa siasa pia yapo kichwani. Kwa hiyo ameshtushwa sana, amekerwa sana kile kitu ambacho Steve Nyerere alikiongea yeye siku alipokuwa akifanya press conference kumuongelea Mwana FA kwamba wana ubunge, ana ubunge wa kubebwa, ni ubunge ambao ameupata kwa njia ambazo sio halali, kwamba masuala ya rushwa na vitu kama hivyo. So Baba Levo amekerwa sana na kitu kama hiki hapo. Na ukumbuke Baba Levo pia alikuwa ni huwa ni ACT Wazalendo. Kwa hiyo unaweza kaona pia kidogo masuala kama haya hapa au issue kama hizi hapa za Steve Nyerere zimeingia, amini zimefikia hadi kwenye masuala ya siasa. Unaelewa muziki unaanza kuingiliwa na masuala ya siasa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Baba Levo alikanusha sana vitu kama hivyo kwamba Steve Nyerere asijikute yeye ni mkubwa sana, kwamba eti yeye ndo mkubwa kwenye siasa, anaweza kaongea na mtu yeyote yule, eti mama anampenda sana, anamjua, anasikilizwa sana na viongozi wakubwa. So wamekanusha au Baba Levo amekanusha kitu kama hiki hapo na kusema kwamba sisi hatutaki mtu ambaye ataenda kututengenezea, ataenda kuwa chawa wa kiongozi fulani ili tuweze kupata pesa. Unaelewa kwamba hatutaki mtu ambaye atakuwa ni msemaji ambaye atatumika kama chawa wa kiongozi fulani ili tuweze kupata pesa. Ila isipokuwa tunataka mtu ambaye atakuwa ni kiongozi ambaye atatuwakilisha sisi ili tuweze kupata pesa kihalali, labda pengine huenda itengwe bajeti kabisa bungeni kwamba kiasi fulani kinaelekezwa kwenye kwenye sekta au kwenye masuala ya mziki, sio kupewa pesa katika njia ambazo zinakuwa ni za uchawi uchawi, kwamba labda let's say mtu umemuongelea na vitu kama hivyo hapo, alafu unafuata zile pesa kwa kutumia ule uchawa, labda kwamba unakuwa ni chawa labda waziri, labda ni unaweza kuwa chawa hata waziri wa sanaa na vitu kama hivyo, au ukawa chawa kiongozi yote labda pale BASATA na vitu kama hivyo, unajikuta unakuwa unamsifia na vitu kama hivyo hapo, so anaweza akakupenda na kupitia wewe ndio kuna vitu tasnia ikawa inapata. Lakini sasa kwa mujibu wa Baba Levo anasema kwamba hatutaki kiongozi kama huyu, tunataka kiongozi ambaye atatumia akili yake na professional yake kuweza kukuza sanaa yetu, sio kiongozi ambaye atatumia uchawa. Na mwisho akasema kwamba watu kama Mwijaku, Steve Nyerere, mtu kama Dr. Kumbuka, mtu kama Aristote hawatakiwi kuwa wasemaji wa shirikisho la muziki Tanzania, wasemaji wa muziki Tanzania. Hao wanatakiwa wabaki kuwa chawa. Yaani kwamba yeye anamaanisha kwamba sisi tubaki kuwa chawa. Uongozi kama huo hatutakiwi kabisa kuingilia. Yaani kuna tofauti kubwa sana kati ya kuwa chawa na kuwa msemaji, ni vitu viwili tofauti kwa mujibu wa maelezo ya Baba Levo alivyokuwa akikanusha masuala ya Steve Nyerere kuweza kuteuliwa kuwa msemaji wa sanaa Tanzania. Unaelewa vizuri na vitu kama hivyo hapo. This is Buchosa Online TV, endelea kusubscribe, lakini pia usiache kulike na kucomment na kushare.